Songa mbele ni kwamba Rais William Ruto amewaonya wabunge kuwa ataunganisha mswada wa mgongano wa kimaslahi maarufu kama Conflict of Interest Bill iwapo bunge litawasilisha kwa meza yake ukiwa hafifu. Ruto ametoa onyo hili akiwa Ikulu ambako tume ya kupambana na ufisadi EACC leo mchana imerejesha mali ya umma yenye thamani ya shilingi bilioni 5 iliyokuwa imenyakuliwa kutoka idara na wizara mbalimbali serikalini. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto leo ametangaza kuwa atafanya kila awezalo kukabiliana na ufisadi, ikiwemo kutumia nguvu zake kama rais kutupilia mbali miswada ya kupambana na ufisadi anayohisi kuwa ni hafifu. Mojawapo ya miswada ambayo rais anaimulika ni mswada wa mgongano wa kimaslahi au kipenda Conflict of Interest Bill, ambao sasa Rais Ruto amesema atautupilia mbali iwapo utaletwa na wabunge kwenye meza yake ukiwa na mabadiliko ya kupunguza nguvu ambayo ulifanyiwa na maseneta.
I am told there is a mediation process that is going on in Parliament, but I have told them with clarity that I will veto any bill that does not establish a high standard of accountability, integrity, and anti-corruption measures, and I will fully exercise my powers under Article 115 of the Constitution to ensure that the bill meets the rigorous standards set out in the original draft bill.
Ruto alizungumza baada ya kushuhudia tume ya kupambana na ufisadi EACC ikirejeshea idara na wizara tofauti tofauti serikalini mali ya umma ikiwemo hatimiliki za ardhi pamoja na mabilioni ya pesa yaliyokuwa yamenyakuliwa.
We are gathered to witness the handing over of about 35 titles, measuring approximately 18.71 acres with a total value of about 5 billion shillings.
These are very strategic properties that one wonders what kind of a person can actually go out to take such property to convert it to personal use, knowing that it is obviously a public property, public asset.
Kwa upande wake, Rais Ruto aliipongeza EACC kwa kuwakalia ngumu wezi na mafisadi wote serikalini.
I am a great believer in building these institutions and allowing the institutions to execute their mandate. The chairman here will tell you who was my pastor before he retired, that I have never called him to tell him anything about what he is supposed to do with the corrupt.
David Muthoka, NTV.
Institutions should deal.